Mtazamaji wa Evod Media, tumetoka kushuhudia mechi kati ya Young Africans na Pamba Jiji, mechi ambayo imetamatika na mabingwa NBC Premier League Yanga wakishinda goli 3-0. Magoli ya Lassine Kouma dakika 45, dakika ya 63 Maxi Nzengeli na dakika ya 90 Mudathir Yahya akitamatisha ushindi wa Yanga wa goli 3. Kipindi cha kwanza kidogo mpira ulichezwa sana ya Pamba Jiji, walionyesha uwezo mkubwa wa kubato na Yanga, lakini waliruhusu goli 1-0. Kipindi cha pili tumeshuhudia kocha akifanya sabu mbalimbali kama vile Pacome, Mudathir, MoDoumbia na kutolewa wachezaji kadhaa akiwepo Balakonte, Edmund John, striker wa Yanga namba 9 Andy Boyeli naye alitolewa sabu akaingia Dube ambaye hajafanikiwa kufunga goli lolote. Na mechi ndio hivyo imetamatika. Pamba Jiji wamefungwa goli 3 ingawaje wameonyesha upinzani mkubwa sana. Waliweza kuonyesha upinzani ambao kila mtu nadhani atakuwa amejionea kipi ambacho kimetokea leo. Na Yanga wamekusanya sasa pointi 3 kwenye mchezo wao wa kwanza, tukishuhudia wakicheza vizuri zaidi hasa kipindi cha pili baada ya kufanya substitution za kina Pacome, Mudathir, MoDoumbia, Andabwile na wachezaji kadhaa. Kwa hiyo ndo kama hivyo wananchi Yanga wameanza vizuri na ushindi wa goli 3-0. Magoli yaliyofungwa na Lassine Kouma dakika 45, Mudathir dakika za mwisho kabisa dakika 90 pamoja na Maxi Nzengeli. Kwa hiyo ndo hivyo mechi imetamatika. Ikumbukwe kuwa kesho mnyama Simba naye atashuka dimbani kucheza na Fountain Gate pale Benjamin Mkapa Stadium, mechi ambayo itachezwa muda wa saa 10 kamili jioni. Tutashuhudia wababe Simba na Fountain Gate kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa, Simba wakicheza na Fountain Gate hapo kesho majira ya saa 10 kamili. Ikumbuke Simba wana kocha wao wa muda ambaye ni Hemedi Morocco ambaye atakinoa kesho kikosi cha Simba kuwakabili Fountain Gate. Ikumbuke kuwa kocha Fadlu Davids alitimuliwa, ameenda sasa, ametimkia kule Raja Athletic au wengine wakiita Raja Casablanca kwenda kuwatumikia baada ya makubaliano ya pande zote mbili kati ya uongozi wa Simba na kocha Fadlu Davids, ambapo kwa sasa yupo kule Morocco akifundisha sasa timu yake mpya Raja Athletic au Raja Casablanca kama ambavyo wengine wanaiita. Kwa hiyo tusubiri tuone mechi ya kesho nayo kama itakuwa na mvuto kama wa leo ambapo tumeshuhudia Pamba Jiji Wakiondoka bila point 3, lakini wameonyesha kiwango kikubwa chini ya Francis Baraza. Kesho ni Fountain Gate sasa kutuonesha kiwango chao baada ya usajili kufungwa kwenye msimu mpya wa NBC Premier League.